Shirika la Nyumba la Taifa limekuwa likijenga nyumba kwa ajili ya makazi ya wananchi wake. Wito wangu kwa shirika ni kuangalia uwezekano wa kujenga nyumba zinazoendana na kipato cha wananchi kwa maana ya ile gharama, lakini na nyumba ambazo zinalingana na mahitaji ya jamii nyingi, kwa sababu ukiangalia Mtwara hapa nyumba zilizoko, watumishi wengi walioko hapa wanaishi ni mabachela. Kuna haja ya shirika kuendelea kuakwaya maeneo kwenye miji inayokuwa, miji mipya. Kwa Mtwara hapa tunayo na Nyumbu kule. Kwa hiyo kila zinapoanzishwa halmashauri, shirika la nyumba linapaswa kuwa na mkakati wa kupata maeneo ambako ni prime kwa ajili ya makazi. Na bahati nzuri sana halmashauri zetu zinajenga nyumba, zinatenga maeneo kwa ajili ya makazi. Imekuwa ni kipaumbele na kusahau matumizi yale mengine. Shirika la nyumba, hiyo fursa mnapaswa kwenda nayo kujua kwamba ni halmashauri ipi imepima wapi na nini sisi tunaweza tukafanya. Moja ya vitu ambavyo vimenipa matumaini kwamba sasa shirika la nyumba ninalolifikiria ndilo shirika la nyumba ninaloliona, ninaliona katika ujenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda. Kwa miezi 9 ambayo wameahidi kujenga hiyo hospitali ya kanda, na kwa kasi ninayoiona, naiona sasa ni lile shirika ambalo kwa siku nyingi nilikuwa nalitamani. Kwa kweli hospitali ya kanda inajengwa kwa kasi na kwa viwango. Kila siku ukifika kwenye ile hospitali unayaona mabadiliko. Na binafsi ndilo shirika la nyumba mimi nililokuwa nikilitegemea tuwe nalo, na ndilo ninawaomba mwende kwa spirit hiyo hiyo. Nendeni Dodoma, nendeni kwenye miji inayokuwa, jengeni nyumba za makazi kwa lengo la kupendezesha miji, lakini kujenga nyumba ambazo zinafaa na kukidhi mahitaji ya soko. Kwa hospitali ya rufaa ya kanda ya kusini, mimi nawapa big up, hongereni sana, mnafanya kazi nzuri, msibweteke. Mkimaliza kabla ya muda ndio itakuwa ni nzuri zaidi.